Uwajibikaji. Uwajibikaji ni hali ya kutekeleza jambo au kazi.
Mfano wa kwanza. Dina anawajibika kwa kumpikia Sara chakula. Anapoombwa na Sara aje nyumbani kwake kumpikia kwa kuwa anaugua, mwanamke huyu anakuja mara moja na kuanzisha upishi wake. Anapika kwa kuwa Yona amekuwa akimsumbua mkewe kwa kumfahamisha ana njaa na anataka chakula akitie tumboni. Ukurasa wa 11.
Dina wa kwanza, mwanangu sasa mimi ninaondoka. Ninaenda kwa Sara kumsaidia na upishi. Hali yake ile haimuwezi kufanya chochote. Amenitumia salamu niende kumsaidia, lakini kwa kuwa nilikuwa nimebandika sufuria, ninaona heri nimalize upishi wangu. Hiyo, anainuka, haya, kasaidie huko, majirani ni kufaana.
Uwajibikaji wa pili. Yona anawajibika kuwasomesha wanafunzi vizuri. Anaifanya kazi yake ya ualimu kwa kujitolea kiasi kwamba anapokea zawadi ya kufunza vyema kutoka kwa wazazi na serikali. Ukurasa wa 56.
Sara wa kwanza, anadai. Samahani, Azma, kwa hamu, baba naye. Mimi ninashangaa alikuwaje akiwa mwalimu? Sara, anabakia, alikuwa mwalimu hodari wakati wake. Watoto wakipita naye akipita zawadi, samahani, watoto wakipita naye akapata zawadi mzomzo kutoka kwa wazazi na serikali. Azma, sasa ulevi tu ndio ukamharibia sifa zake.
Uwajibikaji wa tatu. Mwanamume huyu pia anawajibika kwa kuamka mapema na kwenda shuleni. Baada ya kufika anaanza kuwaadhibu wanafunzi wote wanaofanya baada yake. Kwake hao wamechelewa hata kama hawajachelewa. Ukurasa wa 62.
Yona, haidhuru, kimya, anarudisha nyuma, amenirudisha nyuma kule katika siku zile za ujana wangu. Asubuhi niko skuli, majira ya alfajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa alikuwa hana lake. Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena, kiboko mkononi. Sio siku hizi. Huwezi tena kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo nilikuwa nikivifunga kwenye baiskeli kwenda kuzisahihisha wikendi.
Uwajibikaji wa nne. Aidha anawajibika kwa kusoma kwa bidii chuoni na kuiweka rekodi ambayo iko humu chuoni mpaka hivi leo. Rekodi hii inapatikana katika idara mpaka hivi sasa. Alikuwa mwanamume wa kwanza kuhitimu kutoka chuoni katika kijiji chake. Ukurasa 73.
Yona wa kwanza, anafurahi na kutabasamu. Hakuna mtu katika ukanda huu aliyenipiku. Nyinyi tu wanangu ndio mnaonikaribia. Siku zangu hakuna aliyeshindana na mimi. Kumbuka nilikuwa mtu wa kwanza hapa kijijini kufuzu kutoka chuoni. Anacheka. Niliacha bonge la rekodi huko nyuma. Neema, ilikuwa rekodi kubwa. Yona, anatabasamu na kutanua mabega. Anasimama, mpaka sasa. Kimya. Kumbuka mlikuwa hamjazaliwa.
Uwajibikaji wa tano. Akiwa na bibie Neema anapata tayari ameshawatoa mifugo hawa malishoni na kuwafungia wana moshi na kuondoka kwenda ulevini kama kawaida yake kama anavyotuhusia Sara. Ukurasa 72.
Yona wa pili. Ni vizuri, samahani. Neema wa pili. Si neno baba.
Mungu ni mengi. Lina, je, habari za hapa nyumbani? Yona, nzuri japo si za kupigiwa mfano. Maisha ni haya uyaonayo. Ana ya kujituma kama kitoto kidogo. Ukiamka ng'ombe anakusubiri zizini akitaka kupelekwa malishoni. Kuku nao ndio hao kinyesi kila mahali. Kinakutaka ukipanguse na kukifagia. Jiko linangoja uliwashe na kuandaa chochote utie kinywani. Baada ya kufungua kinywa vyombo navyo vinasubiri uvitie maji. Bado nazo kazi za shambani zinakungoja. Hata ukiwapa watu kibarua bado inakuhitaji uwe pale uwalinde kutwa nzima kama askari jela. La sivyo utakuta wamekupunguzia kile kidogo ulichowaitia kuja kutengeneza.
Uwajibikaji wa sita. Buju anawajibika kwa kwenda kazini asubuhi na mapema. Ofisini ana kazi nyingi ya kufanya, hivyo basi inamlazimu kufika kazini mapema ndipo aiwahi kazi yake. Kazi hii. Siku hizi kazi imekuwa nyingi kwake. Ukurasa 27.
Buju wa tatu. Nilipata kiamsha kinywa kitamu. Ninataka niwahi kabla ya msongamano. Kazi imekuwa nyingi afisini. Neema, ninajua hiki ni kipindi kigumu. Mashirika yanapunguza wafanyikazi ilhali kazi ni ile ile. Kwao bora punda afe mzigo ufike.